Yeah.
Lini tutegemee kuona show zako sasa Marioo? Tusikie Marioo amefanya show O2 Arena London. Marioo tuanze kumsikia akifanya show Marekani, tusikie Marioo na USA tour. Lini tutaanza kuona vitu kama hivyo kutoka kwa Marioo? Kwa sababu mashabiki zako wanasema huu ndio muda sahihi. Nini ambacho tunasubiri?
Tunamshukuru Mungu mdogo mdogo. Unajua ukizungumzia hizo show za London za O2 ni hatua kubwa sana ambapo sasa hivi ndio let's say kina Rema, kina sijui Starboy ambao kwa sisi watu hapo juu. Lakini kikubwa wenzetu wameshirikiana, unajua wameshirikiana kuijaza ile kwa pamoja. Sasa hivi wanaanza kufanya mmoja mmoja. Kwa hiyo na sisi hata kama hatujashirikiana kwenye njia kama hiyo, tutatafuta tu namna ya kufanya tuweze kufanikisha hayo malengo, kwa sababu mashabiki zetu nadhani wanataka kutuona huko sasa. Kwa hiyo kimsingi tuendelee kuombeana dua, muziki huu ambao tunaofanya na tutafika hizo levels, mambo yatakuwa mazuri. Hiyo ndo ahadi ambayo naweza nikatoa kwa sasa hivi. Yes.
Umezungumzia ukubwa wa Rema, ukamzungumzia kina Davido, Burna Boy, lakini mimi binafsi namuona Marioo kwenye level zile.
Yeah.
Sijajua wewe nafasi yako.
Tumefanya vitu vingi sana na tabasamu kwa sababu nafurahia mafanikio yake. Unajua kila kinachofanyika niko proud nacho, that's why nafurahi. Unaelewa vizuri. Kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba sisi ni watu ambao tuna upendo sana. Sisi wote familia, Bad Nation na kina Chino nini, wote hao ni vijana wetu na tuna upendo nao. That's why tunaishi maisha yetu. Vitu vingi vinavyotokea endeleeni kuvichukulia kama vinavyotokea. Lakini sisi ni familia na ni watu ambao tuna upendo sana.
Okay.
Yes.
Kuna watu walipenda ile posti ulioposti ya ngoma ya Chino kama sikosei. Watu walipenda sana wakasema Marioo ameclear kila kitu, ameamua kuposti hii kitu kwa maana still bado ana upendo na mdogo wake, ana upendo na rafiki yake, kijana wake pia ambaye amemsababisha mpaka hivi leo watu wengi wanamfahamu.
Yeah.
Wengi wamekuwa proud na ile kitu, lakini pia kuna wale wanafiki ambao baada ya kuona, watanisamee ila nimewaita wanafiki, baada ya kuona kile kitu wakaanza kusema mbona kama kuna unafiki kati unaendelea.
Yeah.
For the first time kulikuwa kuna baadhi ya misunderstanding kati ya hawa wawili, watu wakawa wanasema bora iendelee kutokuwa na umoja ili mradi Chino aendelee kuwa juu na Marioo mziki wake uendelee kusikika zaidi, kwa sababu tunapotengeneza mabifu ndipo mziki wa mtu unakuwa ama mtu anakuwa kwa namna moja au nyingine. Labda uizungumzie hii.
Of course combination yetu sisi sote kwa pamoja, tukiwa na Chino, tukiwa na Jaiva, hata tukitokea hivi kwenye stage hakuna msanii ambaye hakuwahi kuogopa, kila mtu anaogopa.
Yeah, that's true.
Yes, kwa hivyo katika issue kama hiyo lazima kuna vitu vingi vinakuwa vinajitokeza. Kwa hiyo kwa sababu watu wachache sana wanaweza kaipenda hiyo. Watu wengi ambao tunafanya nao biashara moja wanaweza wakaichukulia tofauti. Ndio maana unakuta kuna vitu vingi vinatokea.
Okay.
Na kitu kimoja ambacho naweza nikawaambia leo, pengine sija kukiongea popote, mimi ni mtu mgumu sana kuamini kwamba mtu fulani mbaya au mtu fulani ananichukia bila ya sababu. Kwa sababu mimi naamini vitu vingi ninavyofanya ni vitu ambavyo vinawapendeza watu wengi, unanielewa. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinafanyika ili tuhakikishe tu kwamba huyu kumbe kweli ni mbaya, huyu kweli yuko hivi na hivi na hivi, ili tuweze kupita kwenye njia ambayo tunaamini ni sahihi. Kwa hiyo kwenye hili tumefanikiwa kuwatambua wabaya wako wapi, au huyu nani, au kwenye nafasi yake anaichukuliaje hili hivi na hivi. Kwa hiyo sometimes tunakuwa tunawachora tu. Lakini kikubwa mimi nafurahi nikiona mafanikio ya Jaiva, nikiona Chino anafanikiwa, Stance, kwa sababu ndio lengo letu.
Okay. Okay.
Unajua chochote kinachotokea, chochote nakipata sasa hivi ni cha kwake, au hata kwangu mimi ni riziki yake, Mungu ameipitisha kwangu mimi.
Yeah, ni kweli.
Na chochote ambacho mimi nilikitoa kwa ajili yake kama kweli kipo, basi hiko kitu ni cha kwake na ni haki yake. Mungu ametumia tu njia yangu mimi kufanya kukipitisha. Kwa hiyo sina sababu ya kuongea vitu vingi ambavyo sio vizuri kwenye upande huo. Lakini kikubwa sisi ni familia, ni kijana wangu, nampenda na napenda anavyoendelea kukimbiza kama kawaida. Na kimsingi mimi nilipokuwa nauliza hapa nilikuwa nacheka kwa sababu sasa hivi story tena imebadilika. Mkiniuliza mnaniuliza kuhusu Chino na nini na nini na vijana wangu wengine. Yaani huo ni ukuaji mkubwa sana.
Yeah,
Zamani ilikuwa ni story za watu wengine tu hapa. So sisi tumefanikiwa kwa asilimia kubwa.
yeah, that's true.
Yes.
Natamani pia nifahamu kitu kimoja kwa maana sasa hivi mmeshajua sosi ya wewe na Chino kugombana ni watu wenu wa karibu.
ama ni watu ambao mnafanya nao biashara moja?
Natamani nikwambie kwamba hakuna tofauti yoyote, hakuna ugomvi huu ambao nyinyi mnauona, yeye hamna issue yote. Kikubwa mimi binafsi niko proud sana na namna ambavyo tumeweza kufanikiwa kuita sana, na mimi nafurahia kusema ukweli. Lakini nitafurahi zaidi nikimuona Chino anafanya vizuri na anaendelea kushikilia nafasi. Jaiva vivyo hivyo, Stars na watu wengine wote ambao tumesapotiana nao. Lakini mimi ninachoamini kwenye kila nilichotoa kwa ajili yao sio cha kwangu.
Kuna watu wanajiuliza mafanikio ya Chino ni kweli imekuwaje, lakini kuna Marioo ambaye yeye ameshuhudia Tanzania ambao mpaka mimi kama Chino sasa hivi.
Na nyuma yake pia kuna watu ambao wanamsupport, na yeye kama msanii pia ana mahitaji yake, ana vitu ambavyo anavipenda kufanya katika maisha yake. So watu waamini kwamba vitu ni vya kwake na anaishi maisha yake, na waendelee tu kumsupport. Hiko ndio kitu kikubwa zaidi nafikiri.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa sawa, natamani pia ni kujuze hili kutoka huko mtaani, maana sisi tunakaa nao sana, tunapata stories ambazo wanatamani kuzifahamu kutokea kwenu.
Naam. Naam.
Wamemisi combination ya Marioo, Jaiva lakini pia Chino.
Yeah.
Kuna kitu labda kinapikwa hapa kati tukisubiri.
Unajua tumetoa nyingi sana na ubaya, unajua mkitoa nyingi zikahit kichwa kinauma zaidi. Ni bora ziwe kama zinabuma buma, unaamini kwamba bana ngoja nijaribu engo hii, ngoja nijaribu engo hii mpaka mnafanikiwa. Lakini sisi tumetoa miwa yote imeweza kuhit. Kwa hiyo tutakiwa tuvute kidogo pumzi ili tuweze kutengeneza nguvu na mawazo kidogo, akili itulie, tuweze ku create kitu ambacho tunaamini kwamba kitafanya mwendelezo. Ni ngumu sana mimi na mtu kama Jaiva sasa hivi tukatoa ngoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshatoa nyimbo kama sijui Buruda, unaelewa vizuri, Supu, sijui Pita Kule, Funga Mageti, hiyo remix yake tuliyofanya juzi, zote hizo ni hit.
Yeah,
Kwa hiyo tunaweza tukatoa ngoma ikakuwa kali, watu wataipokea tu kali. Kwa sababu tunataka tuendelee, lazima tufanye vitu extra ambavyo itabidi tu take time, tufikirie, tupige mahesabu kuanzia kwenye production mpaka promotion na kila kitu. Kwa hiyo inabidi kidogo tutulie, tupute pumzi sasa hivi. Jaiva yuko na project zake, Chino naye na nini, lakini nafikiri tukishakaa vizuri hapo katikati pakichanganya, tunaweza tukaweka nyingine.
okay.
Yeah.
Hapa kati kuna ngoma kama tatu nne hivi. Aliachia Chino, kulikuwa kwenye ile ngoma ile sikumbuki vizuri inaitwaje, ila kulikuwa kuna maneno fulani hivi. Afu ndio kipindi ambacho kulikuwa kuna some misunderstanding kati yako wewe na yeye, na wewe ukaachia kionjo cha ngoma, alafu yeye akaja akatoa ile ilikuwa boringo ile ya kucheza fulani. Nayo pia ilikuwa ina maneno. Watu wakawa wanasema mbona kama Chino anamtupia mafumbo brother na nini. Mi nikawa najiuliza hivi, hata kama kuna some misunderstandings zinatokea kweli, mtu anaweza akawa anatoa mafumbo kutoka kwa yule mtu ambaye kwa namna moja au nyingine naweza nikasema aliwahi kumshika mkono.
Oh.
Ukiona mtu ambaye ulipata nafasi ya kufanya naye kazi alafu akawa kama mna some misunderstanding, lakini bado akawa anarusha mafumbo kwako, nini ambacho huwa unakifanya sana?
Swali lako zuri, lakini ni swali ambalo liko tofauti kidogo na situation yetu, unaelewa vizuri. Okay, hiyo ngoma ilivyotoka si ilifanya vizuri, watu walijua, maana ilikuwa biashara nzuri.
Yeah, that's
Basi lengo limefanikiwa, lakini hakuna kitu tofauti. Na mimi ninachopenda zaidi kwenye hili, unazungumza mimi, unazungumza na timu yangu na watu ambao nimewasupport.
Yeah.
Kwa hiyo kwa pamoja tumekuwa hatua kubwa na tunaweza tukatengeneza stories zetu wenyewe na nyinyi mkazihadisia na watu mtaani wakazipenda wakatamani kuzifuatilia. Hiko ni kitu kikubwa sana. Yaani mimi nimefurahi na inanipa changamoto kwa sababu naamini kwamba nimekuwa baba sasa hivi. Yaani kwamba itabidi niendelee kufanya vitu vya kiutu uzima, maana kama tunaweza sisi wenyewe tukajitengeneza, tukatengeneza vijana watatu wakakuwa wakubwa, wakawa na story kubwa mjini, watu wanapenda kufuatilia. Hiyo ni heshima kubwa sana. Watu wengi wanajaribu kufanya vitu lakini haviwezi au vinakuwa vinaboa katika masikio na macho ya watu.
Okay.
So binafsi mimi naichukulia kama changamoto ya kimaendeleo zaidi, na tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kupush. Kikubwa kila kinachotokea wenyewe wanajua kabisa kwamba bwana kuna huyu mtu. That's amazing.
Sawa.
Kwa maana ile ilikuwa biashara.
Yaani kama ilikuwa biashara na mtu akapata faida kwenye hiyo biashara, wala mimi sijaumia wala sijapasuka sehemu yoyote, basi ni kitu kizuri, sio kitu kibaya.
Okay.
Yeah.
Marioo, umeshawahi siku moja kuwaza kuja kubeba tuzo ya Grammy?
Hizo tuzo kubwa kubwa kila msanii ni ndoto yake. Pengine mimi naweza nikaa sijafikiria kwamba, yani sijaitilia maanani kwamba bana hii ilikuwa yangu au nitakuwa nichukue, lakini naamini tuna hizo ndoto na that's why tunaweza kumove taratibu hatua moja moja tufikie malengo pia.
Nini ambacho kinakwamisha muziki wa Marioo kwenda kimataifa zaidi?
Yes.
Kwa sababu tunamuona sana Marioo yuko Tanzania, Bongo amemaliza, East Africa amemaliza, Afrika amemtambua Marioo ni nani.
Yeah. Yeah.
Tunavukaje sasa huko nje? Nini ambacho kinakwamisha muziki wako Marioo?
Mimi sioni kama kuna mkwamo, lakini nafurahia hizi hatua moja moja ambazo tunazipiga. Unajua bora hatua moja lakini iko strong. Unaamini kabisa kwamba hapa nimekanyaga sehemu sahihi, okay, sasa nakanyaga sehemu nyingine, mimi ndio kitu ambacho naamini. Na sio kwamba hatufanyi hizo harakati, tunafanya, that's why unaona tuna change sounds na nini na nini. Hiyo kwenda international sio lazima tu uimbe Kiingereza. Sound au kuna unaweza kuimba Kiswahili na ikaweza kupenya vile vile, unaelewa vizuri. Kwa hiyo jitihada zinafanyika, isipokuwa hatua zetu zinakuwa ndogo ndogo ambazo mimi binafsi nazifurahia. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana huko, tutafika international. Yeah.
Lini tutegemee kuona show zako sasa Marioo? Tusikie Marioo amefanya show O2 Arena London. Marioo tuanze kumsikia akifanya show Marekani, tusikie Marioo na USA tour. Lini tutaanza kuona vitu kama hivyo kutoka kwa Marioo? Kwa sababu mashabiki zako wanasema huu ndio muda sahihi. Nini ambacho tunasubiri?
Tunamshukuru Mungu mdogo mdogo. Unajua ukizungumzia hizo show za London za O2 ni hatua kubwa sana ambapo sasa hivi ndio let's say kina Rema, kina sijui Starboy ambao kwa sisi watu hapo juu. Lakini kikubwa wenzetu wameshirikiana, unajua wameshirikiana kuijaza ile kwa pamoja. Sasa hivi wanaanza kufanya mmoja mmoja. Kwa hiyo na sisi hata kama hatujashirikiana kwenye njia kama hiyo, tutatafuta tu namna ya kufanya tuweze kufanikisha hayo malengo, kwa sababu mashabiki zetu nadhani wanataka kutuona huko sasa. Kwa hiyo kimsingi tuendelee kuombeana dua, muziki huu ambao tunaufanya na tutafika hizo levels, mambo yatakuwa mazuri. Hiyo ndio ahadi ambayo naweza nikatoa kwa sasa hivi. Yes.
Umezungumzia ukubwa wa Rema, ukamzungumzia kina Davido, Burna Boy, lakini mimi binafsi namuona Marioo kwenye level zile.
Yeah.
Sijajua wewe nafasi yako na
Kwenye level international bado tuna struggle kwa sababu wenzetu bahati nzuri yani inakuza zaidi kwenye maeneo ya nje ambayo ndio tunasema international. That's why imekuwa rahisi wao kupenetrate huko. Lakini sisi kuna ugumu ugumu kidogo, japokuwa ndo tunapambana na nini na nini, kaka zetu wanajaribu kutanua wigo na nini, na sisi ndo tunakimbia, tunang'ang'ana, tunataka kupenyea humo humo. Lakini sehemu tulipo sasa hivi sio pabaya sana. Kwa hivyo tuendelee kusupport tu muziki wa nyumbani, tufikie malengo. Naam.
collab yetu na Davido iko wapi? Bado.
Bado haijafanikiwa kuisha. Ikifanikiwa siwezi kusema ni kitu ambacho naweza kuiweka ndani. Hicho ndio kitu naweza kukwambia, lakini kiukweli tulikuwa na mahusiano mazuri na tunafahamiana vizuri na tulifanikiwa pia kufanya hiyo kazi, lakini bado haijaisha mpaka sasa hivi. Yes.
Sawa Marioo, labda kama kuna mtu ana swali lingine la kuongeza huko.
Swali la moja kwangu, Sho Madjozi ametangaza kuachana na muziki na ni moja kati ya watu ambao mlikuwa na combination nzuri.
Yeah.
Ulivyopata hiyo habari, kama mshikaji wako, kama mtu ambaye mlikuwa mnafanya kazi pamoja, uliipokea?
Sijashtuka sana kwa sababu najua ni mtu ambaye kuna changamoto fulani anapitia. Kwa macho ya kawaida huwezi kuona na yeye mwenyewe hajazungumza hivyo vitu, lakini ni hatua mbaya mtu mpaka anaamua kuacha muziki, maanake vitu vimemkalia kooni. Kwa hiyo ni wakati wa kukaa naye vizuri, kuzungumza naye, na nitajaribu kumpigia simu leo, nijaribu kuzungumza naye, maana kuna vitu viwili vitatu ashawahi kunishirikisha kwenye situation yake. Tuone ataniambia nini, lakini da kiukweli Imesikitisha mtu mpaka anaamua kuacha muziki, sio kawaida, lakini kwa sababu yupo anaendelea kupumua na nini na nini, vitu vitakaa tu sawa naamini.